Nashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ya nafasi hii ya kuwa hai na kuweza kusimama katika madhabahu haya. Naposema hivyo, kama watoto wanaenda Sunday school, ningetaka nikaweze kuombea ili wakaweze kwenda na Bwana ataweza kutubariki katika jina la Yesu. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu. Asante kwa sababu ya watoto wetu wanakwenda katika madarasa. Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako. Tunaomba ya kwamba upatie hekima ya kuelewa chochote ambacho watakachofunzwa na walimu wao. Katika jina la Yesu, ufungue masikio yao ya rohoni, pia mawazo yao na mioyo yao, wakaweze kutembea na hilo neno watakalofunzwa kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Nilikuwa nasema ya kwamba namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ya kusimama katika madhabahu haya. Ninajua kwamba sio kawaida. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni neema ya Bwana kusimama katika madhabahu haya na unakuwa na the word kutoka kwa Mungu. Najua kwamba sio kawaida, ni kwa neema yake. Kwa hivyo sifa za kwanza zimrudie Mwenyezi Mungu. Pia ningeweza kushukuru our parents in their absence kwa sababu ya kunipatia nafasi hii nikaweze kusimama katika madhabahu haya ili nikaweze kunena neno la Mungu. Najua kwamba siku ya leo Mungu ataweza kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Pia naweza kushukuru Pastor Mwangi and your family for this opportunity. May the Lord bless you and do you good. Pia nyinyi nyote ambao umeingia katika ibada ya siku ya leo, ningetaka kusema ya kwamba Mungu awabariki na watendee mema. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya siku ya leo na Bwana ataweza kutufanyia kazi na tutaweza kuinuka ili tukaweze kuangaza kwa utukufu wa jina lake katika jina la Yesu. Sema amen. Tupige Bwana Yesu makofi. Haleluya. Siku ya leo niko na ujumbe ambao Mungu alinipatia wakati ambapo niliambiwa nitaweza kuhubiri siku ya leo. Nilianza kutafakari na Bwana akaweza kuweka neno in my spirit, na ninajua ya kwamba wapendwa, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu li hai. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba ni upanga ukatao kuwili. Sema amen. Najua kwamba neno ambalo Mungu amenipa siku ya leo, tukiweza kulipokea, ninataka nikwambia kwamba Bwana ataweza kufanya kazi na maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo ningetaka tuweze kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Romans chapter number 12. Romans chapter number 12. Alafu nitasoma Mark chapter number 10 verse 17 to 31. Alafu nitaweza kuendelea nikiquote other verses na tutaendelea tukisoma other verses, na najua kwamba Bwana ataweza kutubariki kwa jina la Yesu. Sema amen. Romans chapter number 12. Romans chapter number 12. Najua kwamba tumesoma hili neno kwa muda mrefu na tumelisikia tena sana, lakini kuna revelation ambayo ninataka nikaweze kudrop in your spirit. Najua kwamba Mungu ataweza kukusaidia katika jina la Yesu. Sema amen. Praise the name of the Lord. Biblia inasema in the book of Romans chapter number 12 verse number 1 that and so, dear brothers and sisters, I plead you to give your bodies to God because of all he has done for you. Let them be a living and holy sacrifice, the kind he will find acceptable. This is truly the way to worship him. This is truly the way to worship him. Inasema verse number 2, don't copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Tufungue the book of Mark chapter number 10. Mark chapter number 10, verse number 17. Chapter number 10 from verse number 17. Biblia inasema hivi, Mark chapter number 10 verse number 17. And Jesus was starting out on his way to Jerusalem. A man came running up to him, knelt down and asked, "Good teacher, what must I do to inherit eternal life?" "Why do you call me good?" Jesus asked. "Only God is truly good. But to answer your question, you know the commandments. You must not murder. You must not commit adultery. You must not steal. You must not testify falsely. You must not cheat anyone. Honor your father and your mother." Verse number 20. "Teacher," the man replied, "I have obeyed all these commandments since I was young." Look at the man. Jesus felt genuine love for him. "There is still one thing you haven't done," he told him. "Go and sell all your possession and give the money to the poor, and you will have treasure in heaven. Then come, follow me." And this man face fell. And this the man face fell. And he went away sad, for he had many possessions. Praise the name of the Lord. Ujumbe wangu wa siku ya leo ningetaka kuleta kwa njia hii ya kwamba kujitolea yote kwa Yesu. Committing your all to Jesus. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Committing your all to Jesus. Jina la Bwana lipewe sifa. Luke chapter number 9, as I quote verse number 23, Biblia inasema Yesu akasema, "Whoever want to be my disciple must deny themselves and take up the cross daily, and take up the cross daily and follow me." Praise the name of the Lord. Taking up the cross means to carry one's own cross to the place of crucifixion. Praise the name of the Lord. Take up the cross. Before I come to the message, this is the foundation nataka nikaweze kulia. Yesu akasema, "Take up the cross and follow me." Na nikasema ya kwamba taking up the cross ni kubeba msalaba wewe mwenyewe without multitude. Sema amen. Because most of the time tuwanga tunaangalia watu kama wanaenda na sisi tunaenda, kama wanafanya hiki na sisi tunafanya, kama wanakuja maombi na sisi tunaenda. Lakini Yesu akasema ya kwamba kila mmoja wetu lazima ajitwike msalaba yeye mwenyewe. Praise the name of the Lord. To the place of crucifixion. This is about personal. Sema amen. This is not about multitudes. And that is where we have missed the mark. Ni kwa sababu watu husikiza watu. Jirani yako akikwambia sitaenda maombi, na wewe unasema sitaenda. Jirani yako akikwambia sitatoa, na wewe unasema sitatoa. Lakini Yesu akasema ya kwamba yeyote anataka kunifuata lazima kitu cha kwanza ajitwike msalaba wake yeye mwenyewe na anifuate. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kwa sababu, let me tell you, if you read the history of Galileans, because during this time Yesu alikuwa na move from one place to another, Most of them decided to carry the cross and follow Christ. Praise the name of the Lord. Na tunaona ya kwamba most of them ama wengi wao walipata kuuawa because they denied themselves and decided to carry the cross on their own to follow Christ. Sema amen. And this is the way that followed by Christ. Ya kwamba Christ hata yeye kwa sababu he had a mission here on earth. Sema amen. Akabeba msalaba mpaka akaweza kuuawa. Sema amen. Praise the name of the Lord. Number two, nataka uelewe hivi. Being a disciple means putting aside selfish desires. Kuweka kando tamaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima kama tunataka tuwe wafuasi wa Kristo, tuweke tamaa zetu chini ili tukaweze kumfuata Kristo. Praise the name of the Lord. Because being a disciple sio rahisi. Sema amen. Kubeba msalaba, kujitwika msalaba wa Kristo na kufanyika his disciple is not an easy thing. Sema amen. Inahitaji wewe uweze kujikana. Praise the name of the Lord. Inahitaji wewe uweze kuweka mambo yako kando, uweze kumtazama Kristo ukaweze kumfuata. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. I want to come to the message of today kwa sababu nimele foundation. Hapa nianze from Mark ili nikuje Romans, tuingie deep mahali pale. Mark chapter number 10 from verse number 17. Nataka tukapte hii ili wapendwa tuweze kuinuka. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba palikuwa na mtu mmoja. This young man was rich. Alikuwa na utajiri mkubwa sana. Na Biblia inasema wakati aliposikia Yesu amekuja Yerusalemu, maandiko inasema ya kwamba akakimbia kwake, akaja kwake, akapiga magoti yake. Sema amen. Akasema, "Good teacher, what must I do to inherit eternal life?" Akamwambia, nitafanya nini ili nikaweze kurithi ufalme wa mbinguni? Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba why Yesu akamjibu, "Why do you call me good?" Jesus asked, "Only God is truly good. But to answer your question, you know the commandments." Akampatia zile commandments zote. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Kristo alipomaliza kumpatia zile commandments zote, yule kijana, yule young man akamwambia, "Master, mimi huanga nafuata hizi zote, hakuna hata moja nimeivunja." Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba Yesu akafurahishwa na upendo wake, akamwambia, umebakisha kitu kimoja, enda uuze vitu zako zote, enda ugawie huu tajiri maskini, alafu ukuje unifuate. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba yule kijana akamwangalia Yesu kwa huzuni, akainamisha uso wake, akaondoka. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninataka niseme ya kwamba siku ya leo ya kwamba Kristo anadai sisi zote tukaweze kumfuata, na yeye hana ubaguzi wowote. Sema amen. Na kama angekuwa nao, angeweza kuwa trapped na huyu mtu ambaye alikuwa ni tajiri, kwa sababu in the ministry of Christ alikuwa anahitaji watu ambao ni matajiri. Sema amen. Lakini Yesu aliona in his heart. Praise the name of the Lord. In the outward appearance alikuwa anaonekana ako sawa, ni kwa sababu alikuja kwa Yesu akamwambia ya kwamba nataka nikufuate. Praise the name of the Lord. Lakini inside his heart hakuwa ameamua kufuata Kristo. Ni kwa sababu ya nini? Wakati alipoambiwa enda uuze mali yako, uuze vitu zako zote na ugawie huu tajiri maskini, tunaona ya kwamba anainamisha uso wake na anaondoka. Praise the name of the Lord. So inside his heart alikuwa na hold back, hakuwa amedecide. Praise the name of the Lord. Na mtu ambaye anayetembea katika macho ya mwili anaweza kuwa trapped, ni kwa sababu this young man was rich. Praise the name of the Lord. Alikuwa Life. Praise the name of the Lord. Kile Yesu alikuwa anataka kutoka kwake, wapendwa, ni yeye, sio fedha zake. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. So tunaona ya kwamba anaondoka. And I have come to say today ya kwamba God does not require your money so much more than you. Praise the name of the Lord. Mungu anakuhitaji sana wewe kuliko fedha zako. Jina la Bwana lipewe sifa. So mahali nimesoma, tukuje kwa Romans chapter number 12. Nataka tushike hii wapendwa ili tuweze kuinuka. Romans chapter number 12. You know, most of the time we think God needs our money so much. Ya kwamba we not be committed to other things, ya kwamba tukimpatia Mungu sadaka it is over. It is enough. Praise the name of the Lord.
Amen.
Let me tell you, in heaven hatutaenda na mabagi zile tukiwa tumeweka zile pesa kila mmoja wetu alizokusanya. Tuambie Mungu ya kwamba hizi ndizo fedha tulizokusanya tukiwa hapa duniani. Hakutakuwa kitu kama kile. Sema amen. Amen. The Bible says ya kwamba wakati Kristo atakapokuja tutabadilishwa, tupatiwe miili mipya, twende tusimame mbele zake milele tukiabudu tukisema mtakatifu ni wewe. Sema amen. Praise the name of the Lord. Romans chapter number 12, tunaona ya kwamba Paul anaweka ile kitu inaitwa framework ya kutuonyesha vile Mungu anataka sisi tujisalimishe bila masharti. Praise the name of the Lord. Tukifanya hivyo tutafanyika kile ambacho tumekuwa tukitafuta katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Romans chapter number 12. Biblia inasema ya kwamba verse number 1, Paulo akasema ya kwamba anataka kuweka framework, anataka kutufunza kile ambacho Mungu anataka kutoka kwetu. Praise the name of the Lord. Na anasema, and so dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all he has done for you. Praise the name of the Lord. Part number 1 tunaona ya kwamba anasema present your bodies. Praise the name of the Lord. Anasema kuhusu kuweka nafsi zetu zote ndani ya Kristo. That is number 1. I plead with you to give your bodies to God. To give your bodies to God. So the first thing about Paul anataka kufunza the church ni ya kwamba wapatiane miili yao. Praise the name of the Lord. Wapatiane miili yao, wapatiane maisha yao yote kwa Kristo, waiweke ndani. That is one thing. Praise the name of the Lord. Number two, anawaambia because of all he has done for you. Tufungulie 2 Corinthians chapter number 5 verse number 21. 2 Corinthians chapter number 5 verse number 21. Nataka tusome mahali pale. God made him who had no sin to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Praise the name of the Lord. Paulo anasema ya kwamba God made him who had no sin. Mungu alifanya yeye ambaye hakuwa na dhambi awe dhambi kwa sababu yetu, so that in him, ili kwake tuweze kufanyika watakatifu kwa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunatafakari na kuona yale ambayo Yesu aliyopitia kwa sababu yetu. Yesu alilipa gharama kubwa sana. Alipitia aibu, akapitia mateso, akapitia kudharauliwa, akapitia kukataliwa kwa sababu ya maisha yetu. So Paul anataka kuambia kwamba itoeni miili yenu, praise the name of the Lord, kwake kwa sababu ya yale ambayo aliyowafanyia. Hakuna ambaye angeweza kufanya kama yale ambayo Kristo aliyoyafanya. Praise the name of the Lord. So lazima tuweze kuteka seriously. Sema amen. Tuweze kuchukulia kwa udhamana hii Hii kazi ambayo Kristo aliyokuja kuifanya hapa duniani. Sema amen. Ni nani ambaye angepeana mtoto wake atolewe dhabihu kwa sababu ya mtu mwingine? Hakuna yeyote. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu kwa sababu ya upendo wako na wangu akakubali kupatiana Kristo aje hapa duniani apitie mambo yote kwa sababu yetu. Sema amen. So Christ has done so much for us. Tutoe miili yetu wapendwa. Praise the name of the Lord. Tusiwe wazembe katika mambo ya kiungu. Praise the name of the Lord. Tujue gharama ambayo iliyotolewa na Kristo pale msalabani na tuweze kuchukulia wokovu na the commitment towards God in a serious way. Praise the name of the Lord. Najua hii message ni ya pole pole, lakini najua kwamba tutaweza kuipokea. Praise the name of the Lord. Because let me tell you, if you want revival, unajua revival needs commitment. Tunaweza imba miaka yote na tuondoke duniani tukiimba revival. Because if we want to see revival, we must be committed. Tuache kuongea sana without action. Because God was talking to me. Alikuwa ananiambia we talk too much. Tunasema sana lakini when it comes to action we don't do. Hatuchukui zile action, hatuchukui hatua. Praise the name of the Lord. So God is demanding action from us. Because God needs you. God needs to use you. Lakini sio mtu mwingine. Praise the name of the Lord. Na inasema hapo kwingine, let them be a living and holy sacrifice, the kind he will find acceptable. This is truly the way to worship him. Praise the name of the Lord. Nataka wewe hivi ya kwamba wengi wetu tunaelewa ile njia ya kutoa sadaka zetu katika madhabahu, fedha zetu. Praise the name of the Lord. Many of us we do that. Tunakujaga hapa, kunakuwa na usher hapa na kunakuwa na vikapu kama hizi. Praise the name of the Lord. Ushers wanazunguka huku wakipeana wanatembea huku wakipeana bahasha, na tunaweka fedha zetu ndani ya bahasha. Wengine wanakuja wanaweka kwa vikapu hizi. Praise the name of the Lord. Na hilo ni jambo muhimu sana, kwa sababu hiyo ni njia moja ya kuelewa neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Kitu ya pili, hiyo ni njia moja ambayo tunafanya kwa sababu tunatambua zile baraka ambazo Mungu ameachilia juu ya maisha yetu. Praise the name of the Lord. Tunapotoa sadaka zetu, tuna imani ya kwamba ama tunaelewa ya kwamba Mungu ataweza kufungua milango mingine mingi ya kupata hela katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Lakini Paulo anasema namna gani hapa? That let them be a living and holy sacrifice, the kind he will find acceptable. This is the truly the way to worship him. Praise the name of the Lord. So kutoa sadaka zetu kuna umuhimu, lakini kile ambacho Mungu nataka niseme siku ya leo anatarajia sana ni kutoka kwetu ni kutoa miili yetu. Ni kwa sababu wewe hawezi ingia kwa bahasha uje ujitumbukize mahali hapa. Hatuwezi kuja zote tuingie kwa hili kikapu, hatuwezi toshea. So ile sadaka ambayo Mungu anahitaji kutoka kwetu sisi ni sisi wenyewe tukaweze kujitoa. Praise the name of the Lord. And God, na Mungu hadanganyiki. Praise the name of the Lord. Because everything we desire in our lives, we must show commitment to God. Lazima tuonyeshe commitment kwa Mungu ili na yeye akubali kufanya kile ambacho tunataka. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. I don't know what is the problem with the Church of Kenya. Nilikuwa naangalia YouTube Nigeria, naona ya kwamba the churches of Nigeria kumekuwa na influence kubwa sana na the move of God, na kumekuwa na revival kubwa sana. Kwa sababu ya nini? Unaona matajiri wako saa 2, enda YouTube, search churches in Nigeria, asubuhi saa 2 live, uone ya kwamba makanisa yanakuwaga imejaa. I don't know what is the problem in the Church of Kenya. Praise the name of the Lord. Unaona watu wakubwa, watu matajiri, Wamekuja by saa 2 wako makanisani, kanisa limejaa. But here in Kenya, mtu anaingia saa 5, saa 6 kanisani. Na pia anaenda kwa Mungu, Mungu naomba unibariki. Praise the name of the Lord. It is a lie. Let me tell you, you must show commitment to God ili aweze kuachilia kile tunahitaji katika maisha yetu. Hatuwezi danganya Mungu. This is the truth. Na mimi nikisimama hapa naongea the truth. We must show commitment to God ili na yeye akubali kufanya kitu katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Because kile Mungu anahitaji kutoka kwako, He needs your money. That is good because we need to give. But the best thing God needs from us, it is us. Ni sisi. Ni sisi wapendwa. We shall leave everything here on earth. Na tutaenda. Hakuna mtu ataenda na kitu. We shall appear before the Lord bila kitu chochote. Praise the name of the Lord. So when we understand this, hata zile vitu ambazo tunataka kutoka kwa Mungu, it shall be easy for God to release them in our lives. Praise the name of the Lord. Nataka tuinuke kwa miguu yetu for 1 minute. Ninaendelea kuhubiri. I want us we release ourselves. Hiyo ndio kitu cha kwanza nataka tufanye. Nataka tuvunje hii maroho ambayo inatuzuia tusiweze kuwa committed to our God. Tusiweze kujitoa kwa Mungu. Praise the name of the Lord. You know what distract you? Unajua ni nini huwaga kina kudistract? I want us to take 3 minutes. We deal with those spirits right now. We release our lives. Ili tuweze kujitoa kwa Mungu kama dhabihu iliyo hai, dhabihu ya kukubalika mbele za Mungu. Praise the name of the Lord. So nataka for 1 minute katika jina la Yesu Kristo ukatae kila maroho ambao hukuzuia katika jina la Yesu usiweze kuwa committed to God, to the things of God, usiweze kujitoa katika jina la Yesu Kristo. Jitenganishe na hiyo maroho siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, because for God to use us, lazima tuonyeshane sisi commitment yetu kwake katika jina la Yesu, ili akaweze kuachilia katika jina la Yesu Kristo. Jitenganishe na hiyo maroho ambayo hukuzuia, ambayo hukuibia masaa yako katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu yapige siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Destroy those powers, destroy those spirits now in the name of Jesus. Release your life, release your life, release your life katika jina la Yesu. Wachilia maisha yako, wachilia maisha yako, wachilia maisha yako katika jina la Yesu. Bwana, tunaachilia maisha yetu siku ya leo katika jina la Yesu. Kila maroho ambayo hutuzuia Jehova tusiweze kujitoa katika jina la Yesu, tusiweze kutoa miili yetu Jehova, in the name of Jesus Christ, kama dhabihu iliyo hai katika jina la Yesu. Tunaipiga sasa, tunaipiga sasa, tunaipiga sasa. We release ourselves, we release our spirit, we release our body in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Fungua maisha yako mpendwa, katika jina la Yesu. Fungua maisha yako, open up your mouth. Fungua maisha yako. Release your life, release your life, release your life from every demonic bondage katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Father, we release our lives, we release our lives, we release our lives katika jina la Yesu. We set our lives free katika jina la Yesu. We set our lives free. We set our lives free. We set our lives free in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus' name we pray. Tuketi. Nataka tuelewe hivi ya kwamba most of the people do not come into worship service prepared to give our whole selves over to God. Praise the name of the Lord. We brought sins that need to be confessed. Ya kwamba wengi wetu tunapokuja katika nyumba ya Bwana hatukujangi kwa ile nia ya kujitoa sisi wenyewe, kutoa miili yetu kikamilifu mbele za Mungu, lakini wengi wetu tunaingianga kanisani ili tukaweze kukiri dhambi tulizofanya, tuweze kutakaswa. Namba 2, wengi wetu tunaingianga kanisani ili mizigo ambayo tumebeba ikaweze kuondolewa. Praise the name of the Lord. Namba Ili zile frustration ambazo tumepatana nazo katika wiki zikaweze kuondolewa. Praise the name of the Lord. But let me tell you the true meaning of worship ni sisi wenyewe. Praise the name of the Lord. It's about us. Nataka you sink in your heart. Kwa sababu if you are going to enter the house of God, ili tukiwa na mawazo, ili ile mizigo ambayo tumebeba ikaweze kuondolewa, unaweza kuja mahali hapa na utoke na hiyo mzigo. What will happen? You shall disappoint, you shall be discouraged. Praise the name of the Lord. Lakini tukiingia in the house of God with a mind ya kwamba tunaingia tujipeane kwa Mungu, tupeane miili yetu kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Nataka nikwambie kwamba Mungu atabadilisha maisha yetu for good. Praise the name of the Lord. God will transform our lives. Will never be the same again. Sema amen. Nimesema hivi. We have not worshipped until we have given ourselves fully to God. Worship is the total commitment to the total person for the total life. Anything less is not a genuine worship. Praise the name of the Lord.
Amen.
Anything less is not a genuine worship. Nionyeshe watu waliojitoa. Nikwambie katika Biblia. Nikwambie hawa walijitoa na Mungu akaweza kuwatumia. They sacrificed their time for God na Mungu akawatumia. They were so much committed to God na Mungu akawatumia. Soma nami in the book of Acts chapter number, tuone mahali pale, Acts chapter number 2. Is it verse number 41? Eh? Weka hiyo Acts chapter number 2 verse number 41. Not there. Let me check for you. 1 minute. Simu ni za kutusaidia. They gave themselves, walipatana, ila anaweza pata hiyo kwa haraka niambie. Eh? Acts chapter number 2 verse number? Yes, verse number 42. Tusome mahali pale. Biblia inasema they devoted themselves to the apostles, teaching and fellowship. Catch this message. To the breaking of bread and to prayer. And hiyo ingine. Everyone was filled with awe at the many wonders and signs performed by the apostles. And hiyo ingine. All the believers were together and had everything in common. And hiyo ingine. They sold property and possession to give to anyone who had need. And hiyo ingine. Every day they continued to meet together in the temple. Every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts. Praise the name of the Lord. Unaona vile the apostles walifanya. Na walipofanya vile, Biblia inasema nini? Ya kwamba miujiza ilifanyika miongoni mwao. After they devoted themselves fully to God. Unaona? After they did what? They devoted themselves fully to God. Wakashare vitu pamoja kwa upendo. Wakakutana katika hekalu la Mungu kuomba pamoja. Na Biblia inasema ya kwamba miujiza ilifanyika miongoni mwao. Praise the name of the Lord. Why did miracles? Kwa nini kulikuwa na mabadiliko makubwa? Kwa nini kulikuwa na the move of God? Kwa sababu walijitoa. Walijitoa wao, wakawa na ushirika pamoja, wakakurania pamoja, Mungu akatembea kwa njia kubwa. I heard another person says this, ya kwamba mimi sitaki ushirika. Praise the name of the Lord. You know, that is lack of understanding. Because if you understand the power that is in fellowship, Praise the name of the Lord. Kama utaweza kuelewa the power that is in fellowship, hawezi kuongea mambo mengine. Your mind inaweza kuwa only relied by the word of God, not what people are going to say, but on the word of God. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Romans chapter number 6 verse number 13, tufunguliwe mahali pale. Biblia inasema, do not let any part of your body become an instrument of evil to serve sin. Instead, give yourself to God as those who have been brought from death to life, and offer every part of yourself to Him as an instrument of righteousness. Praise the name of the Lord. Do not offer any part of yourself to sin as an instrument to wickedness, but rather offer yourself to God as those who had been brought from death. So huu ni mwito ambao Mungu anataka kutuita wapendwa. Kama tunataka tuweze kuinfluence revival ikaweze kuzalika, this is a calling from God that we must devote ourselves, we must show our commitment to God ili Mungu akaweze kuachilia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. First Peter chapter number 2 verse number 5. First Peter chapter number 2 verse number 5, ili tukuje verse number 2, nielezee kwa ufupi alafu tutaweza kumalizia na Bwana ataweza kutubariki. First Peter chapter number 2 verse number 5. Biblia inasema, you also like living stones are being built into a spiritual house to be a holy priesthood, offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba sisi ni mawe yaliyo hai. You are the stone. Atakana kwamba ni mwili kulingana na the word of God. Biblia inasema ya kwamba we are the living stones. Praise the name of the Lord. Built into a spiritual house to be a holy priesthood, offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Unaona kila kitu Mungu anaegemea kwa mwanadamu yeye, haegemei kwa mambo mengi. Anaegemea kwa mwanadamu yeye aliyemuumba kwa mfano wake. Na pia anataka apate kufahamu kile ambacho alicho. Praise the name of the Lord. Ili akaweze kuinuka, akaweze kusimama katika position yake, akaweze kusimama katika mwito wake, na ili akaweze kuinfluence the kingdom of God here on earth. Praise the name of the Lord. Paulo akasema ya kwamba in the book of Galatians chapter number 2 verse number 20, I have been crucified with Christ. Fungulia mahali pale Galatians chapter number 2 verse number 20. Niko bado verse number, najaribu kuelaborate verse number 1. Romans chapter number 12. Galatians chapter number 2 verse number 20. Biblia inasema, I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God. Praise the name of the Lord. Mpendwa, unataka kuniambia Paul akifika mahali hapa anasema ya kwamba I have been crucified with Christ. Nafikiri ni mchezo. It's not a joke. That is why Paul was used by God. Paulo alitumiwa kufanya miujiza. Let me tell you, sio pastor tu ameitwa, sio ushers tu ameitwa. Every one of us, as long as you are born again, you are called in a specific area. Sema amen. Na Paulo anaposema maneno haya sio kwa mzaha, akisema ya kwamba amesulubishwa pamoja na Kristo. Paulo alifika mahali pa kujitoa, hakubakisha kitu chochote. Praise the name of the Lord. Hakuna kitu ambacho Paul alibakisha katika roho yake. He had decided to sacrifice Decided to commit his life to Christ fully. That is why tunaona ya kwamba Mungu alimtumia in different dimensions in his generation. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Anasema sio mimi naishi tena, lakini Kristo anaishi ndani yangu. Naomba tufike mahali pale pa kusema sio sisi tunaishi tena, lakini ni Kristo anaishi ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Because let me tell you, kuna vitu ambazo sisi hujiwekea katika mioyo yetu. Hapo ukiambia kwamba Kristo ako ndani yako, watu wanakuwa na maswali. Kwa sababu jana walisikia ukiitana ng'ombe. Praise the name of the Lord. Jana walisikia ukisengenya your neighbor. So watu wanashindwa ni Kristo gani huyu naongea juu yake, ati ako ndani yako. Praise the name of the Lord. We desire in our hearts to imitate Christ. Praise the name of the Lord. Tutamani tufanane na Kristo wapendwa. Kristo hakubeba grudges. Kristo hakubeba bitterness. Kristo hakuwa na chuki. Kristo hakuwa na gossip. Praise the name of the Lord. Lazima tuweze kuweka hii mambo yote chini ili Mungu atufanye na atutumie katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Watu ambao hawana grudges, hawabebaki grudges, Mungu ndiye hukubali kukaa karibu na wao. Mungu ndiye hukubali kuwatumia. Praise the name of the Lord. Do you want God to use you? Weka mambo yote ya mwili chini. Mungu akakutumia katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Verse number 2, Biblia inasema, do not copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Biblia inasema tusiige mifano ya ulimwengu. I believe wakati Paul aliposema neno hili alikuwa anafananisha na chameleon. Tunajua chameleon. Praise the name of the Lord. Do you know chameleon? Chameleon akienda kwa majani ya green anabadilika na kuwa green. Akienda kwa mchanga anabadilika na kuwa mchanga, anakuwa kala ya mchanga. Praise the name of the Lord. So Paul alikuwa anasema ya kwamba tusiige mifano na tabia za ulimwengu. Because chameleon huanga anajibadilisha. The way most of us huanga tunajibadilisha. Wakati tuko kwenye watu wa dunia, tunaongea mambo ya dunia. Vile wanavyoongea tunaongea kama wao. Matusi wanatusiana tunatusiana. Masengenyo wanaosengenyana tunasengenyana. Praise the name of the Lord. Tunakuwa kama chameleon in the kingdom of God. Praise the name of the Lord. Ni vyema tubadilishwe wapendwa, tuwe completely changed. Let people when they hear you speaking see Christ in you. Sema amen. Wacha watu waone Kristo ndani yako. Wacha waone Mungu anafanya kazi ndani yako. Praise the name of the Lord. Lakini wasione the other way round. Wakikuona wanaona Mkristo shetani. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. I avoid, kama kuna kitu mimi huanga na avoid sana ni kuongea sana. I avoid so much. Na nilikuwa naambia watu wengine hapa, hata nikienda kazini, customer akija nikumwambia pesa ninalipisha hii kitu hivi, akikubali namwambia ni sawa, akikataa namwambia koja siku nyingine naingia hapo ndani na keti chini. Kwa sababu let me tell you, we are living in a corrupt world. We are living in a corrupt world. Na lazima sisi tuelewe who we are in the kingdom of God. Lazima tuelewe hiyo. Praise the name of the Lord. Nataka nikwambie kama sisi tunaweza kubali kubadilika, hata hatuhitaji kuleta watu katika in the kingdom of God. People will follow us. Watu watatufuata. Jina la Bwana lipewe sifa. Watatamani yule Mungu tuliye naye, yule tumebeba. Hatutahitaji kuwaelezea, tuanzie yetu zaidi kuwaelezea. They will only see, automatically see and follow. Praise the name of the Lord. So God is calling us. We commit ourselves to Him. We offer ourselves to Him. Ili Mungu akaweze kufanya kazi yake na kazi yake katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Sema ninakataa roho ya chameleon. Nakataa roho ya chameleon katika maisha yangu katika jina la Yesu. Haleluya. Tutaona mahali hapo pengine Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Wakati ambapo umejitoa, wakati ambapo umebadilishwa, unakuwa kama Kristo, God will reveal his plan concerning your life. Praise the name of the Lord. Kwa nini hatujafunuliwa? Kwa sababu we are mixed up. Let us accept that. We are mixed up. Tumechanganyika. That is why hatujaelewa the plan and the purpose of God in our lives. Paulo anasema mkifanya hivyo mtaelewa mapenzi ya Mungu, the perfect will of God in your life. Praise the name of the Lord. Do you want to understand the perfect will of God in your life? Because I've seen each one of us, we are God. Na tumeitwa in different areas. Nitakuonyesha hapo chini. Praise the name of the Lord. Let us go to verse number 4. Tuanzie mahali pale. Nataka niende nikimaliza. Inasema, just as our bodies has many parts and each part has special function, so it is with Christ's body. We are many parts of one body, as well as we all belong to each other. In His grace, God has given us different gifts for doing certain things well. So if God has given you the ability to prophesy, that is a gift of prophetic. Speak out with all much faith as God has given you. That is prophetic gift. Number two, if your gift is serving others, that is hospitality. Serve them well. If you are a teacher, teach well. If your gift is to encourage others, be encouraging. If it is giving, give generously. If God has given you leadership ability, take the responsibility seriously. And if you have a gift for showing kindness to others, do it gladly. Say amen. Amen. So this is the body of Christ. It has different parts. Sema amen. Haijaongea kuhusu the pastors. Haijaongea, imeongea kuhusu mwili wa Kristo uko na viwango, vipengo vingi sana. Praise the name of the Lord. Amen. Ya kwamba iko na different parts. Na kila part inaweza tumika kwa manufaa ya mwili wa Kristo. Praise the name of the Lord. So wewe ukiwa umeketi mahali pale, there is a purpose of God in your life. Kuna kusudi la Mungu katika maisha yako. Haujakuja kanisani tu kukaa. Desire to know the perfect will of God in your life. Ili uweze kusimama, you pray your part na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Sinaomba tusimame. Tuombe ya kwamba Mungu atupatie neema. Praise the name of the Lord. Mungu atupatie neema ya kuelewa the area of our calling. Praise the name of the Lord.